Kwa majina naitwa Saidi. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Basikalangwa, nyumba yake ya Wabinja. Mimi ni mmoja wao kati ya familia hiyo. Napenda kuchukua dakika chache tu kwa kutoa shukrani zetu za familia pamoja na kutoa historia fupi ya maisha ya marehemu. Kwanza kabisa niseme shukrani sana kwa kanisa pamoja na waumini wote wa Roman Katoliki hapa Cleveland. Familia yetu hii bado ni ngeni hapa, lakini tumepata shida kubwa kama hii, hamkutuacha. Mmekuwa pamoja nasi, tukishirikiana kwa pamoja, tukilala kwa pamoja, kuanzia tulipopata msiba mpaka leo hii. Kwa maana hiyo, familia Wabinja imetoa shukrani sana kwa upendo wenu, na tunaomba kwamba isiishie kwetu tu, tuendelee na hali kama hii hata kwa watu wengine. Baada ya hapo, sitakuwa na mengi zaidi, nitaenda kusoma historia fupi ya maisha ya marehemu. Imeandikwa kama hivi: Historia fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Jane Munya, maarufu kwa jina la Mwangaza Heri, mtoto wa Omari Mungwandi wa jamaa la Wazoba Bahanga. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Yohari Gasa. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka 1941 nchini Congo DRC katika kijiji cha Sembe. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na mume mmoja, yaani mara moja, aitwaye Mbanda Eri wa jamaa ya Babinja Bashi Mbelulu. Wakajaliwa kuzaa watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6. Waliofariki kati yao ni watoto 5 wa kiume. Walio hai ni watoto 7, yaani wanawake 6 na wa kiume mmoja. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 60, Kiswahili kingine 60. Vitukuu. Marehemu aliacha vitukuu 81. Vitukuu 3. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa mkulima. Imani au kanisa la marehemu. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la Roman Katoliki kama hivi tulivyo hapa. Kufika hapa Marekani. Marehemu alifika hapa Marekani mnamo mwezi wa 6 tarehe 23 mwaka 2023. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na magonjwa ya kufunga pumuzi, yaani asma. Ilipofika tariki 26 mwezi wa pili Marehemu hapa duniani ameishi miaka 83. Tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mama yetu, ndugu yetu Jeneta Oheri, ili basi Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika makao ya raha mbinguni. Sasa tunapokea sala zetu na dua zetu.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaletea pamoja naye. Kwa maana twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala wa mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tuliolala hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Naamini baada ya sala ya mwisho tutabariki mwili wa marehemu, na baada ya sala ya kubariki tutaruhusu mwili uondoshwe na waende bakiza ndani ya gari. Na watakapobakiza ndani ya gari hawatasubiri msafara, maana ile usumbufu unakwenda kusonga watu kutokuwa na uharaka wa kufika na wa kupoteza muda. Kwa hiyo watu watakuwa na uhuru wa kufuata nyuma, na kama utakuwa hauna address ya tunakokwenda, tunapana karatasi pale nyuma, kuna karatasi ambazo ziko kwa map zitakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini tuwe na urahisi wa kusikia tunapoambiwa tusogee, tunapoambiwa tutoke, tuzingatie huu utaratibu, sababu ni moja ya tabia inayotuharibu katika taratibu zetu za maandamano na za ibada zetu au sherehe zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao amekuachia urithi wake katika sakramenti ya mwili wake. Kwa kuwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu Janet afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anaishi na kutawala milele milele. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Janet katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba yeye Bwana, mpokee ndugu yetu Janet katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo Na familia, poleni tena, na wale wote walifika hapa kanisani, basi tuendelee kumwombea mama yetu. Na kwa upande wa kwaya nisipowashukuru nitakuwa nimewakosea, sivyo jamani? Asanteni kwa kuja pamoja na wale wageni na kuimba vizuri. Sasa basi tumpeleke.